Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Maashara almuslimin, hadithi yetu ya leo ni hadithi iliyopokewa na Haritha ibn Wahb asema: sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nilimsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani, yakulu, akisema: ala ukhbirukum bi ahli aljanna, hila siwape habari nyinyi, bi ahli aljanna, kuhusu watu wa peponi. Kisha Mtume akasema, kullu dhaifin, ni kila mtu mnyonge, mutadhaifin, mwenye kujifanya mnyonge. Na katika baadhi ya vitabu wameandika mutadhaafin, mtu ambaye watu wamuona kuwa ni mnyonge. Lau aqsama ala Allahi, lau atamwapia Mwenyezi Mungu, la abarrahu, Mwenyezi Mungu atamfanyia wema kiapo chake. Ala ukhbirukum bi ahli nnar, je, siwapi habari kuhusu watu wa motoni? Kullu utullin, ni kila mtu ambaye ni shupavu, jawadhin, mgumu wa moyo, mwenye gogi, mwenye kujiona, mustakbirin, mwenye kibri. Hadithi hii ni muttafaqun alayhi. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambayo yashikana hadithi yetu ya leo, Mtume asema rubba ash'ath aghbar madfu'in bil abwabi, rubba ash'atha aghbara madfu'in bil abwabi, huenda mtu mchafu mwenye vumbi mwenye kufukuzwa milangoni. Mtume asema lau aqsama ala Allahi la abarrahu, lau atamwapia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atamfanyia wema kiapo chake. Hadithi hii, ndugu zangu Waislamu, yatufundisha tusidharauliane kupitia kwa madhahir. Usimdharau Muislamu mwenzako kwa sababu labda amevaa nguo zimechokachoka. Usimdharau Muislamu mwenzako kwa sababu labda wamuona yuishi katika nyumba duni. Usimdharau Muislamu mwenzako labda kwa sababu umemuona kipato chake chiko chini. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema rubba ash'atha aghbara madfu'in bil abwabi law aqsama ala Allahi la abarrahu, huenda huyo mchafu unayemuona ukamdharau, huenda yule ambaye nywele zake ni matimtimu, huenda yule ambaye ana vumbi limemjaa mwilini mwake, kumbe mtu huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwampenda, ni mtu ambaye lau aqsama ala Allahi la abarrahu, lau ataapa kwamba ya Rabbi, hapa niliposimama siinuki mpaka jambo fulani liwe, pengine Mwenyezi Mungu atamsikiza alipitishe jambo lile kwa sababu ya kumtunga bwana kama huyu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, Mwenyezi Mungu alimwamrisha ndani ya Al-Qur'anul Karim akimwambia, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashiyyi yuriduna wajha. Mtume yuambiwa ndani ya Qur'ani, isubirishe nafsi yako, ifunge nafsi yako pamoja na wale ambao asubuhi mpaka jioni wameketi wamtaja Mwenyezi Mungu, Hawatafuti chengine zaidi ya radhi za Mwenyezi Mungu. Keti na wao. Ulamai wa tafsiri wasema Mtume alipoteremshiwa aya hii aliondoka akatembea moja kwa moja mpaka akaingia msikitini, akakuta halaka, maswahaba wameketi wazungumza, na hapa kuna halaka nyingine na pale kuna halaka nyingine. Mtume akaitafuta halaka ambayo ndani yake ameketi Ammar ibn Yasir, Bilal al-Habashi, Suhaib ar-Rumi na wale maswahaba ambao ni wanyonge. Mtume Muhammad akaketi na wao, kisha akawaambia, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amejalia katika umma wangu kuna watu ambao yuwaniamrisha mimi niketi na wao. Ndugu yangu Muislamu, usimdharau mtu kwa mavazi yake. Huenda huyu unayemdharau, lau aqsama ala Allahi la abarrahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameketi na maswahaba, pambizoni mwake kuna sahaba mmoja. Mtume ghafla akaona bwana mmoja yuwapita, amevaa vizuri, yuwanawiri, kipando alichokipanda amekitandika vizuri. Sayyiduna Rasulullah akamuita huyu ambaye yuko pambizoni mwake. Mtume akamwambia, ma taqulu fi hadha, wasemaje kumhusu huyu bwana anayepita? Amevaa vizuri, wasemaje? Huyu sahaba akaangalia madhhar, akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulallah, huyu hariyun in khataba an yunkaha, huyu bwana yuastahiki akenda nyumba yoyote kuposa, watu wa nyumba ile wasimregeshe, wampe binti. Wa in shafaa an yushafaa, na yuastahiki huyu akenda mahali kumwombea mtu maombi yakubaliwe. Amehukumu kupitia kwa mavazi, amemhukumu kwa kunawiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyamaza. Akapita bwana mwingine mchafu, nywele zake hazijachanwa, kwa lugha ya leo amevaa viatu kila kimoja rangi yake. Watu wampiga bwana kama huyu, watu wamwambia zanaita, umezini. Na yule bwana yuwasema lam azni, sijazini mimi, lakini watu waendelea kumpiga. Fukara. Mtume akawauliza huyu bwana, wama taqulu fi hadha, wasemaje kumhusu huyu? Huyu bwana akamwambia Mtume, ya Rasulallah, huyu ni hariyun in khataba alla yunkaha, huyu bwana yuastahiki akenda mahali kuposa asipewe mke huyu, atamlisha nini? Atamweka wapi? Wa in shafaa alla yushafaa, na yuastahiki huyu akimwombea mtu maombi, maombi yake asisikizwe. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwamfundisha sahaba wake kwamba vitu havikisiwi kwa mavazi, watu hawakisiwi kwa mavazi, hawakisiwi kwa rangi. Mtume amwambia, hadha khairun min mil'i lardhi mithla hadha, huyu ambaye wasema hafai basi ni bora kuliko yule, kuliko jazo la ardhi na vilivyomo ndani ya ardhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamka siku moja, ameingia msikitini. Kuna mwanamke ambaye kazi yake ni kuufagia msikiti wa Mtume kila siku asubuhi. Baada ya watu kutoka, mwanamke mtu mzima huingia msikitini akaufagia msikiti wa Bwana Mtume Muhammad. Mtume ameingia siku hii, hamuoni mwanamke mwenye kufagia msikiti. Mtume sallallahu alaihi wasallam awauliza maswahaba, yuko wapi yule mama anayekuja akaufagia msikiti?
Masahaba amwambia Mtume, ya Rasulallah, matat, amekufa. Waqad dafannaha fi llail, tumemzika usiku wa kuamkia leo. Ulamai wa hadithi wasema kaannahum swagharu sha'naha, kama kwamba masahaba walimdharau wakaona ni mwanamke mdogo dhaifu, vipi tumsumbue Mtume Muhammad? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, afala kuntum adhantumuni, kwa nini hamkunijulisha na mimi nikashiriki katika kumwandaa na kumzika? Mtume akawaambia, dulluni ala qabriha, nielekezeni kaburi lake liko wapi. Masahaba wakampeleka Mtume Muhammad katika kaburi. Mtume akasimama akamswalia mwanamke kama yule, akamwombea Mungu. Kwa nini? Kwa sababu masahaba walimwangalia huyu mwanamke kwa ufukara wake na umaskini wake na kazi yake ya kufagia msikiti. Mtume alimwangalia kwa moyo wake. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, hadithi ya leo Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia watu watakaoingia peponi ni wale ambao twawadharau, tukawaona ni wanyonge, tukawaona ya kwamba hawana thamani katika jamii. Hawa ndio watu ambao Mwenyezi Mungu awapenda. Hawa ndio watu ambao lau wataapa Mwenyezi Mungu huwasikiliza kiapo chao na akawatimizia mambo yao. Usimdharau ndugu yako Muislamu kwa sababu yoyote unayoona kwamba yuastahiki kudharauliwa. Huenda huyu unayemdharau ni mbora mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko dunia na vilivyomo ndani ya dunia. Na hii ndio hadithi yetu ya siku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
La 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 la.